Ni asubuhi mapema sana, watu wako gym wanapiga zoezi, tizi limeshakolea na hapa linakaribia kuisha kabisa. Msimamizi, haya twende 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 twende, wote tunamaliza ndani ya 3, 2, 1. Alafu scene inahamia nje ya gym. Da, wanangu, hili tizi so poa, nimechoka kinyama. Tony anamwambia mpenzi wake, hata sijui kwa nini nimekuunga kuja huku. Bibi anamwambia, si kwa sababu unanipenda. Jamaa mwingine anaanza kumsifia Fela, umependeza mwanadada. Fela anamjibu, hata mume wangu anawaza hivyo hivyo pia. Jamaa anaamua kusepa. Malay na Tony wanamwambia, mbona unapenda kumpa hard time sana jamaa? Fela anamwambia, sababu simpendi kinomo jamaa yenu. Kutoka hapo Malay anamuuliza, alafu wewe na mumeo vipi? Mbona kama siwaelewi? Fela anasema tu, ah, achana naye bwana. Kisha Malay anamwalika mume wa Fela pamoja na Fela kwa ajili ya breakfast kwenye mgahawa mmoja wapo. Wanafika pale, maongezi yao yanaonyesha kabisa kwamba Fela pamoja na mume wake Rodney hawako sawa kabisa. Malay anajaribu kuwauliza lakini wanazugazuga tu, na story ya Malay pamoja na Tony kuoana inaanza. Yaani Fela pamoja na Rodney wakaibadili hiyo story kuwa ya Malay pamoja na Tony. Sasa hapo ndo mambo yanaanza kuwa mengi. Ili uweze kunielewa mbele, basi tegea sikio hapa. Nikurudishe nyuma kidogo tu kuangazia wahusika. Huyu ni Fela, yeye ni mwandishi wa habari. Huyu anaitwa Tony, yeye ni ex police officer na private investigator. Malay mwanasheria wa kujitegemea, Rodney ambaye kazi yake haieleweki, Shannon Marcus mwandishi wa habari, Sam producer wa station ambayo Fela pamoja na Shannon wanafanya kazi, Kevin ambaye yeye ni afisa wa polisi. Upande wa pili ni polisi wanapeana maelekezo ya majukumu yao ya siku hiyo, huku Kevin akisimama kama mkuu wa kikao hicho. Kikao kinaisha, Kevin anamwambia jamaa anaitwa Caleb kwamba yeye ndo atakuwa naye siku hiyo kwenye operesheni. Caleb anauliza, samani, kuna kosa nimefanya ama ni vipi? Kevin anamwambia hapana, kwa nini waze hivyo? Caleb anamwambia sababu ya operesheni wewe unayoendea ni ndogo tu tofauti na hii ya kuzuia magenge ya uhalifu kama jinsi ambavyo tumeambiana. Kevin anamwambia hamna, leo tu uko na mimi, hamna lolote la muhimu. Huku mgawani, baada ya kusambaratika pale, Rodney akaenda zake jogging, piga tizi la kutosha, akaamua pia apite kwenye nyumba moja hapo mtaa wa 7. Ili anapita tu, mama mmoja akamuona na namna alivyokuwa amevaa akamvutia wa jirani yake. Jirani, hello, jirani, kuna mtu anapita nyuma ya nyumba yako, kavaa sweta kubwa sana afu simuelewi. Kama humtambui bora upige polisi. Kabla hata kukata simu, jirani anaandika tarakimu 911. Polisi wanapokea, anawapa taarifa, polisi wanasambaza taarifa kupitia radio calls. Kevin na Caleb sababu wako karibu na eneo wanapaendea. Kufika pale wanamkuta kweli mwana anatoka. Wanamwambia weka mikono sehemu ambako tutaiona. Jamaa kavaa headphone hata hasikii kabisa. Anakuja kushtuka dakika za mwishoni kabisa kwamba hawa ni polisi. Anatoa simu apoze wimbo, polisi wanahisi ni risasi, wanampiga risasi mbili za kifua. Baada ya kugundua ni simu tu, ita ambulance na kufanya huduma ya kwanza. Muda huo huo kwenye runinga wakapata breaking news, ikabidi nayo ipande. Fela akatangaza. Kunako kwingine tunapata ripoti ya mauaji yanayoendelea katika jamii mbalimbali ya watu weusi, ambapo ripota wetu anatueleza mwanaume mwingine amepigwa risasi na polisi. Mwanaume huyo mwenye miaka 36 anafahamika kwa jina la Rodney Black. Mwanamama ana 66. Producer anamwambia Shannon, twende kwenye matangazo chap chap. Ndio habari kukatwa ili mwanamama ashughulikiwe. Malay naye na Tony wanapata habari, kwa hiyo wanaamua kwenda hospitali haraka. Kufika pale dakika kadhaa tu, daktari anawaambia kwamba jamaa amekata moto. Fela analia sana, lakini wanaamua kumrudisha nyumbani tu. Malay, Tony, Shannon na Sam wanaamua kuchukua jukumu la kutafuta chochote kinachosaidia washinde kesi hiyo ya Fela. Mazishi yanafanyika, lakini kati ya mazishi Kevin anatokea kutoa pole kwa familia, lakini Fela anamfukuza kama mbwa. Malay akaenda kwa mwanasheria wa wilaya na kumueleza kuwa ana mpango wa kukinukisha kuhusu kesi ya mumewe na Fela. Ina ambaye ni mwanasheria wa wilaya anamwambia azingatie vitu vyote kabla ya kufanya hivyo. Anamuonyesha pia na body cam ya polisi, na kimsingi ukiangalia video unagundua ni kweli simu ya jamani kama vile ilifanana na bastola. Malay sababu alikuwa anamfahamiana sana na Rodney, alilia sana kuona jamaa yake kauliwa. Hata kuendesha gari alishindwa, ikabidi basi mpenzi wake ndo amuendeshe home. Next day akiwa na watu wa vyombo vya habari akawa anachochea moto, kama kweli kuna video na uthibitisho basi ofisi ya polisi ziachie ili jamii nzima ione ambacho kinaendelea. Akatoka hapo akaenda nyumba ya mama aliyopiga simu kwa polisi. Mama anamwambia hata mimi sikujua kama huyo mtu yuko nyuma ya nyumba yangu. Afu kwanza namuonea huruma sana kijana wa watu. Jirani yangu ndo alinipigia simu ikabidi niwapigie polisi. Malaya anamwomba basi video za CCTV. Mama anasema niliwapa zote polisi walipokuja. Akaamua kurudi ofisini kukutana na Sam pamoja na Shannon. Wanamuonyesha picha ya mwanamke anaitwa Anna Lewis ambaye inasemekana alikuwa na mahusiano na Rodney, na pale alipotoka ilikuwa ni nyumbani kwake. Na kuna mtu alikuwa akifanya investigation ya jambo hilo. Anacheki fresh ni mumewe, yani Tony. Mwanamama akakasirika kinoma, funga safari mpaka ofisini kwa Tony. Anamuuliza mbona uko hapa? Ulikuwa unafanya nini? Ndio jamaa anamwambia mume wa demu huyu ambaye Rodney alikuwa anatoka naye Aliniajiri nikafanya hiyo kazi. Malay anamuuliza hasa kwa nini hukuniambia siku zote hizi? Tony anamwambia sababu sikutaka upate pressure na mambo mengi yaliyotokea ya kuhusu Fela. Tony akajieleza sana, akawaza kwamba kesi imeisha. Malay akatoka kwenda kwa jirani wa mama aliyopiga simu kwa polisi. Jirani baada ya kuona ngoma imekuwa nzito anasema tu, ah, huo ni uongo, mimi naishi hapa mwenyewe. Na kwanza huyo mwanamama hata siongeagi naye, iweje sasa nimpigie simu? Malay kila anapogusa ni kama hapa toboi. Akaenda kwa Fela pia akajaribu kumtonya kuhusu Rodney kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Hapo ndo Fela alikasirika kabisa. Basi Malay akageuza home kwake, anafika tu anakuja jamaa kavaa sweta zito. Malay anaogopa kinoma akiwaza kwamba hichi ndo kiama chake. Kumbe ni Caleb tu jamaa aliyomuua Rodney. Ndo anamwambia ukweli kuhusu issue ilivyokuwa. Mwanamama anamuita mpenzi wake. Mjomba anatoka na mguu wa kuku, anamfukuza Caleb. Wanaingia ndani, simu ya kwanza kwa Kevin, kwa nini jamaa amwachie muuaji awe anazagaa zagaa? Tony akawaza jambo lao limeisha, anapewa blanketi, anaambia mzee wa kazi, leo kulala kwa coach, unajua kabisa kwamba sipendi watu waongo waongo. Kesho Malay anaenda kwa Fela, anakuta jamaa anaruka kutoka dirisha la chumbani la nyumba ya Fela. Anafika ndani, anakuta mwanamama ndo kwanza yuko usingizini, haelewi chochote kinachoendelea. Malay akapigia simu polisi, so akaja pale kufanya uchunguzi wa eneo. Kevin naye akaingia. Fela alipomuona tu akafukuza polisi wote ndani ya chumba chake. Lakini Malay, Tony na Kevin wakawaza atakuwa ni Caleb, sababu jana pia alienda kwa Malay na Tony. Sam pia na Shannon wakaleta record za zamani za Caleb alivyokuwa jeshini. Inaonekana jamaa ashampiga mtu mweusi mpaka akalazwa. Kwa hiyo ni aina fulani ya ujinga ambao anapenda kuufanya. Basi wilaya na polisi kufanya mambo yasiwe mengi, wakampa compensation Fela ya dola milioni 1.5 pamoja na kuweka bondi ya kumkamata Caleb aliyoko mafichoni. Fela baada ya kupewa mpunga akaanza kuongea na umma wapunguze jazba, waache migomo. Miezi minne baadaye jamaa bado analazwa kwenye kochi. Jioni Malay wakati anatoka gym anakutana na Shannon na Sam. Wanasabaiana lakini wanaambizana Fela hayuko in touch nao kwa muda mrefu sana. Malay anasema labda tumpe tu muda adjust, unajua kuondokewa na mume sio jambo rahisi kabisa. Malay anaenda kwenye gari yake, inakuja van nyeusi alafu anasombwa. Wanamtoa mfuko anakuta ni Caleb kumbe. Malay anamuuliza unataka nini kutoka kwangu? Caleb anamwambia mimi siwezi kukuumiza, usiwe na wasiwasi. Alafu kuna vitu nimevijua nataka na wewe nikuoneshe. Malay anamwambia hivyo vipeleke kwa mwanasheria wako sio mimi. Gari inasimama, anamgeukia mwanamke, anamwambia mimi naitwa Anna Lewis, na akampa story yake ya yeye kudate na Kevin na namna alivyoanza kumtesa kwenye mahusiano. Kwa hiyo akaamua kuachana naye, lakini jamaa akawa anamfuata kila mahali, yani akawa ni stalker wa hali ya juu, hata ahame hata abadili jina bado muuni yuko tu. Malay ndo kupanic, yani wewe umetoka na mume wa mtu na bado umetoka na Kevin. Anamwambia hapana, baada ya Kevin kuwa vile ndo nikakutana na Rodney na akaahidi kwamba atanilinda, ndio maana nikaanza kudate naye. Akamsikiliza vizuri story yake, akamuuliza na dereva, wewe ni nani? Anaambia mimi ni Jennifer, mke unayemwita mbaguzi. Unashangaa kuona mbaguzi kama mtu mweusi? Hapo Malay anachanganyikiwa sasa, haelewi kwamba kipi ni kipi. Wakampa namba ya simu na kumwacha, ila wakamwomba kwamba next day waonane naye mahali. Malay akampigia pia na Sam na Shannon, nao wakaenda mpaka hapo ambako majamaa walitaka kuwaona. Wanafika pale sasa, mpenzi wa Malay alikuwa polisi na yeye, na Malay aliposikia zile habari jana akamuuliza kuhusu zone za kazi na kama mtu anaweza badili bila sababu ya msingi. Akajibiwa tu hiyo si hali ya kawaida. Ikabidi amuulize Caleb kwa nini walikuwa zone ile wakati Kevin anafanya kazi zone tofauti kabisa. Ndio karibu kusema kwamba Kevin alimwambia makusudi waende pale na mkao wake pale ni kama mtu ambaye alikuwa anajua kwamba kitu kienda kutokea sio muda. Na hata baada ya kumpiga risasi jamaa, mimi niliona bado alikuwa mzima, lakini jamaa akavuta mkono wangu ili nisimhudumie kabisa, kumpa ile CPR. Jennifer naye akadakia, mume wangu ni mtu mzuri sana na sio kama hivyo ambavyo mnataka kumweka mbele ya watu. Shannon anamuuliza kama ni hivyo, mbona ulimpiga mtu nusu kufa jeshini? Jennifer anaambia yule alikuwa ni ex wangu, muongo kweli kweli. Alikuwa ananipiga ndo Caleb kusimama kunitetea asiniumize zaidi na kutoa maneno mabaya kama jinsi ambavyo mtandao inasema. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Rodney ameuliwa sababu ya wivu wa Kevin kumwelekea Anna. Anna pia akamwambia kama hamuamini yule jamani Jao, nilianza kumrekodi kipindi fulani alivyokuwa ananipa vitisho, lakini ile simu nimeshindwa kabisa kutoka nayo, iko chini ya drawer bafuni. Walipotoka nje, Sam, Shannon na Malay wameagana vizuri kabisa. Malay akaamua kwenda kwenye ile location kuona kama ni kweli ile simu ipo. Anafika anakutana na Tony mchumba wake. Jamaa anazugazuga, mara Kevin naye huyu hapa, wakashindwa cha kusema na aibu ya kuwa nyumbani kwa mtu alafu usiku. Jamaa anawalika ndani wapate kinywaji. Kufika tu Malay anauliza kwamba bafu liko wapi. Anafika bafuni, chungulia chungulia, simu kweli anaikuta. Anaamua kutoka sasa asepe, anakuta mashikaji wanapiga kinywaji alafu amefunga mlango. Unakumbuka nilikwambia kwamba Tony alikuwa ni polisi naye?
Kumbe njama zote za Kevin jamaa anazijua, alafu anasaidiana naye. Wanamwambia Malay, hilo ndo tatizo lako, yaani huwezi kuacha vitu, kila kitu lazima uchokonue chokonue, hata kama unajua basi kwamba hakikusaidii. Wakambeba, wakampiga madawa, wakaondoka naye mpaka kwenye boti. Kumbe hii njama Fela naye yuko, yule mwandishi wa habari. Malay anaamka anashangaa, he, na shughuli yangu Fela naye yuko kwenye hii njama. Tony anageuka kumwangalia, anambia wazee, huyu dem kaamka. Wanaamua kumfunga funga vitu vizito, wamtupe baharini afie huko. Ghafla patrol anapita. Oi, nyewe wazee vipi? Ah, fresh tu, tuna barizi barizi mzee. Lakini saa kama hizi si amruhusiwi mnajua. Ah, ni kweli bwana, samani hamna tabu, tunatoka sasa hivi. Huyo vipi? Ah, wewe anapataga tabu tu akiwa majini. Oh, sawa. Lakini nini hiyo kiunoni mwake? Kevin anatoa risasi, alafu anampiga yule lifeguard. Tony ana panic. Mwanangu, ni nini hiyo? Wewe mbona unataka kuleta watu wengi kwenye huu mzozo? Wanazamisha boti la jamaa, wanamtupa na Malay haraka haraka. Wanamtupa Malay kushoto, kulia jamaa na float sababu alikuwa amevaa life jacket. Wanamtoa life jacket ili azame fresh. Malay naye anafungua minyororo maana alikuwa hajamfunga vizuri. Kwenye boti ile ambayo ilikuwa inazama, anachukua risasi ya baruti ambayo hutumika kwa ajili ya kuomba msaada na kuwaua watatu wote. Next day kwenye channel ya 3L anakofanya kazi Shannon pamoja na aliyekuwa mfanyakazi mwenzie Fela, mwanamama anahojiwa na anasema jinsi isivyo vizuri kuhukumu vitu bila kujua undani wa mambo ama undani wa kesi. Lakini kesi ya Caleb nayo pia yatupiwa mbali na filamu inaishia hapo. Asante sana kwa kutazama recap ya filamu ya Duplicity. Mimi naitwa Winani, Instagram, TikTok napatikana natumia Steven San Winani. Hii ni Winani Brand. Usisahau kusubscribe. Bye bye.